Hello, my lovely people. I hope you are doing good. I'm also doing fine. So far, so good. I thank God for everything, guys. Today is on a Saturday. Niko na some parcels hapa. Niko na parcels zenye nafaa ku deliver. Nikaona nikiziarrange juu nimeona naweza kosa time. Nikiziarrange, I give the updates. Nipeane ile update. Kuna update nilikuwa nimewambia nitawapea about kuhusu doctor. Mtanisamea juu hii kazi lazima sasa tufanye, lazima tuongee nikifanya hii kazi, na iko na makaratasi, iko na kelele mingi, but I hope mnanisikia. I want to give updates about doctor. So doctor amekuwa kwa cell, it's a week now, of which it's against the law. Ni against the law, but haina shida because Mungu siku zote anatuambianga that things will always work for best for those who trust in him. So hiyo kitu yenye ina happen, because by the way, mi niliambiwa jana, I didn't know. That's why mlisikia nikiwa live nikiuliza like, what are the procedures that people follow, like mtu akishikwa, because for me I don't know, sijui kabisa, I don't know. Na ukiwa huna mtu mwenye anakuguide inaweza kuwa ngumu. So watu walikuwa wananiambia si poa venye wamemweka hapo hivyo, anafaa kuwa ameenda kotini, things of sorts. So leo nikaamkia kwenda huko. Jana nilienda, jana mchana tulikuwa live na nikatoka nikaenda, nikawaambia nimeenda huko. Venye nilienda hawakuniruhusu nimuone, walikuwa wakali, but nikakuwa najiuliza kwa akili yangu, why is it that hao watu hawataki kabisa nione daktari and what is not happening? So mi nikakuja kwa nyumba nikiwa na stress, sikumuona and they did not want to talk to me. So nilikuwa najiuliza ama kuna kitu mbaya yenye imemuhappenia, but I thank God he is fine. I thank God ako poa. But sasa leo hizi deliveries nilikuwa nizifanye early in the morning, but siku manage juu I had kuamka nikienda huko juu niliambiwa sio poa kumweka kwa cell for that long akiwa hajaenda kotini kusikilizwa. So mimi nasikia nimechanganyikiwa, watu wangu. Sijui kama bado you guys you still pray for us. I don't know whether you still pray for us. Things are not good. Acha nisiandike namba ya mtu, sitaki namba ya mtu ionekane. Namba nitaandika baadaye nikimaliza video. Sawa sawa. Yes, so I was saying this. Brian ako cell from, I was it on Tuesday, yeah. Na kutoka huo, let me just speak, sisikii nikiconcentrate. Kutoka huo wakati they've not raised a case against him. Hata ile venye walikuwa wanampeleka hospitali eti akaangaliwe his mental health. Kuna mtu alikuwa ameniambia like before upelekwe hospitali lazima kesi yako ikuwe ilipitia kwa, inaitwaje, kwa court. Sasa the judge ni yeye ataamua according to ile interrogation tumefanya, the judge ni yeye ataamua like this person is okay ama hayuko okay, apelekwe hospitali akapimwa. Then after amepimwa results zinafanya nini? Zinarudishwa kwa koti. Then the judge can analyze from there and analyze whether this person is okay ama hayuko okay, na kama hayuko okay, how to go with the case, atatibiwa kwanza apone ndo arudi kwa case ama whatever they will do. So mimi hiyo information sijakuwa nayo, sijai kuwa na mtu ameshikwa, sijai experience hizo vitu like eti tuseme niko na mtu so close to mimi ameshikwa, ni mimi naenda kumwangalia ama tunafuatia some makesi. Zile makesi zingine za daktari alikuwa anafuatilia mara ya kwanza wakiwa na Dev, walikuwa wanafuatilia wao kivyao. Mimi sasa sijui. And you see the doctor is not okay. Daktari Brian hayuko sawa, so hawezi jitetea, hawezi sema like mumeniweka hapa sana nipeleke kwa koti, things of sort, of which cell it's an L. Nimesikia hiyo place haikuangi poa, and considering ile mental health yake venye inakaa, unajua anaweza kalishwa hapo akuwe na ile trauma mingi, akuwe traumatized, maybe pia ilete some more complications. So mimi nimeamka leo asubuhi, though ni weekend, leo ni Saturday, but nimeamka asubuhi.
Nimeamka asubuhi nikaenda huko, nikaenda nikawauliza venye anaendelea, though bado hawajanipa ruhusa nimuone. I don't know what is happening, but sitaki kuconclude anything. I don't want to conclude anything. So nimeenda nikawauliza which procedure are they using? Kwa sababu waliniambia walimpeleka hospitali, they did not give me the results. Hawakuniambia tulipata hivi na hivi. Of which haifai kuwa decision ya polisi kupeleka mtu hospitali. Polisi hawafai kukaa hivi. That what I was told yesterday. For me by this sikuwa najua. And if still maybe you can have an information yenye inaweza tusaidia, you can help me. Ama mniambie kama the advice nilipewa jana ni ya ukweli ama still we are lost. So yeah, I was told that sio decision ya polisi kudecide huyu mtu ni mgonjwa ama si mgonjwa. Eti waamke tu hivyo wampeleke hospitali kivyao, wamrudishe, things of sort. Sasa mimi asubuhi leo sijalala after nilitoka live na niambiwe hivyo, nimekuwa na stress mob. Nikaanza kujiuliza kwani ni nini kinaendelea. Basi kama mtu hafai kuwekwa cell for that long, kwa nini wameweka daktari kwa cell for that long? Ni wiki saa hii inaisha, by the way. Wiki saa hii inaisha. A week it's almost over, but bado ako kwa cell. I don't know why. I don't know which criteria they are using. I don't know ile information wamenipea saa hii, wamenipea kunizubaisha ama. I don't know where to raise the complaints. So nimeenda nikawauliza some questions, nikawaambia jana nilikuwa huku. Enda uangalie mtoto Joina. Na usimbebe, usimsumbue anze kulia. Sawa? Ametoka nje kabisa? Aya, ingia na ufunge mlango.
Amekojoa.
Achana naye. Utamtafutia Pampers. Amekojoa hapo kwa nyumba ama nje? Si uende utafute nguo kuja upanguze. Ile nini ya kupanguza. Kuja upitie hapa. Ama upitie hapo chini ya meza. Yes, so nimeenda nikawa question kidogo. Wakaniambia kuna askari hapo, ile siku nilikuwa naandikisha OB, doctor akiwa amepotea. Ni anaendanga church, ni mtu anaelewa vitu za kiroho hata kama ni askari. Most of the askari huwa hawaelewi because utakuwa unawaambia vitu, wanakwambia wao vitu za kiroho hawajuangi. They deal with criminals. Hawajui mambo ya kuwa possessed. Yes, so nikaenda nikampata, nikapata huyo askari, nikamuuliza some maswali, akaniambia you know Ruth, sisi what for sure what we've done hata it's against the law and we are doing that because of you. Mimi nimekuwa nikiongea na hawa askari wenzangu like if possible, because mimi mwenye ulinielezea, of which the other police they are not understanding the hizo vitu za spiritual welfares. Hawa understand. Amka, nini unafanya? Peter. Hawa understand hizo vitu za spiritual welfare. Akaniambia, you know, mimi I understand you, na ile kitu nataka tufanye, I just want us to, naongea nini, kichwa yangu iko mbali. Najua I'm giving a report na kichwa yangu haiko huku kabisa. But let me compose myself tuongee juu nasikia nimeenda huko nikasikia stress zangu zimezidi. Ni nini? Nini? Yes. So akaniambia we've been doing this na ni for your own good. That is the word that I was looking for. We've been doing this, Ruth, but it is for your own good. Hii kesi ya bwanako ikienda kwa koti na aende tupate akili yake iko sawa. So I've come to know that doctor, tuseme tu ni kuwa possessed, tuseme tu ni mtu amemroga. Because unajua mimi walienda hospitali na venye walikuja hawajawahi nipea results.
Na nikijaribu kuziulizia wanakuwa wakali. So you see, hata kwa even if you are working, your workmates, mnakuanga kuna wale wanaenda hii direction, kuna wale wengine wanaenda hii direction. So that police was trying to tell me that we are two groups here. Kuna wale watu wanaelewa kesi yako na kuna wale hawaelewi, and we have to take things slowly because doctor, as you can see, because doctor by the way alikuwa sawa. Hiyo Monday tulikuwa tunaongea, doctor of late hajakuwa na stress eti unaona ule wakati mwingine, ule wakati alikuwa amekunywa nini na huko kulikuwa na hizo series za naona ako na stress, naona ako na stress mpaka ikatuma huko depression. So he was very okay until we had that discussion about that. Na venye mimi alitoka sijui alienda wapi, and I don't really understand what inspired to him going ama chenye alikutana nacho huko nje. Nika huyo polisi akaniambia whatever they are doing, they are doing it against the law. Juu nimewambia walienda hospitali na hawakunipea results. So askari polisi mwenye ako na kesi ya doctor, yeye understand mambo ya spiritual welfare, lakini kuna huyu beshte yetu ubaya venye alipelekwa kesi yake haikupewa huyu beshte wetu, huyo beshte wangu sio wetu, ni acha tu ni any can do. So kesi haikupewa yeye, ilipewa another police mwenye simjui. So what this kile huyu polisi mwingine anatry kufanya ni kujaribu kuongea na huyu mwingine, ni kujaribu kuongea na huyu polisi mwingine at least aone kama atanisikiliza na kama atanielewa. But now yeye I understand mambo ya spiritual welfare. So huyu rafiki yangu alikuwa ananiambia, "Ruth, you know everything we are doing tunafanya for your own good." Of which uzuri sitasema ni police station gani, juu maybe vitu zingine zinaweza mweka kwa shida na anatry kutusaidia. Na sitasema ni anaitwa haje, sitasema ni mwanaume ama ni mwanamke for the sake of security ya huyo polisi. So nita live in that point. Yes, so akaniambia, for me I've been pleading with huyu polisi ako na kesi yenu, na yeye mambo ya spiritual welfare aelewi. Juu mimi ni mtu naendanga church, najua, nimeona kesi yenu, nimeona hizo videos zenu, mpaka amekuwa follower wetu, nimefuatia kutoka mwanzo na nimeona there are things that have been happening na huyu bwanako hayuko sawa, even from the point of view. Hawa ni wale watu wanafungangwa tu bure. You know, kuna vitu the law ikishasema by the way imesema. Tuseme sasa, tuseme hizo results za daktari zilisema ako sawa kichwa. They will not understand, hawataelewa. Hizo ni kesi za kufungwa tu direct. Juu kitu ya kwanza yeye anakubali. Kitu ya kwanza yeye anakubali. Akatai, anakubali, anasema yes I did that. Ajitetei, unaona? Na ni yeye ameshtakiwa. So huyu polisi alikuwa ananiambia I've been talking with this huyu askari, so usichukulie kukaa kwa daktari kwa your husband kwa cell for a very long time kwa ubaya. I'm just trying. Yeah. Akaniambia I'm just trying to help kwenye naweza help, na kitu yenye naweza kuambia ni tu tulie. Akaniambia tulia, mambo ikiwa sawa we will let you know. Akaniambia huyu askari akikataa kabisa, huyu mwenye ako na kesi ya doctor akikataa kabisa kutusikiliza, then we will know what to do from there. Maybe tunaweza mpeleka kotini, na chenye kiko utanikubalia, juu tukimpeleka kotini lazima hata sisi tuulizwe for all that long amekuwa wapi, juu it's against the law, hata wao wataulizwa. So hapo nimeona another opportunity yenye Mungu anataka kuingililia, juu kitu moja hawa polisi wanaweza ogopa kupeleka. You know God works miracles. Na mimi nimependa Mungu. Yesterday I was very stressed. Hata venye mlikuwa mnaniona live nikiuza nguo, nilikuwa na stress mob juu nilikuwa nafikiria ni kama kitu mbaya imemtendekea daktari ama wanamfanyia venye watu wanafanyia. Unasikia siku hizi watu wanauliwa, wanafanywa nini. I was so stressed. Na nikasema acha niende niingie live, I have time with my people, at least mnisaidie kupush time, because nilikuwa najiuliza shida. Today is the second day wakinikataza kuona daktari. Stop baby.
Wakinikataza kuona daktari, so nilikuwa na maswali like ni nini imemuhappenia. So venye waliniambia hivyo nikaona it's good wamekawia because hata wao wataogopa kumpeleka kotini. Aya, again wakaniambia kuna hii kesi ya caretaker. Wakaniambia they were waiting for the caretaker atoka hospitali ndo sasa kesi iendelee. Unajua alichapana akaumiza mtu akalazwa hospitali na alimuumiza sana kichwa. So the caretaker was discharged. The caretaker was discharged ako around. Na jana nilienda, nilikuwa nataka niende niongee naye tuone kama ataweza ku withdraw the case, but nikaenda nikapata akiwa na watu wao wa home walikuwa wamekuja kumuona all the way from na huko Western. So ukiona watu wa nyumbani wakitoka kwa mbali wakuje kuona mtu, mjue alikuwa ameumizwa. So yeah, that is the thing. Na hatukumanage kuongea juu nilienda nikapata ako na watu wenye walikuwa wamekuja kumuongelesha, akaniambia, "Ruth, I was looking for you, hata nilikuwa nataka tuongee, but saa hii niko na wageni, nikipata watu, nikipata time, Favor acha, nikipata time nitakuita we talk." So ile kitu mimi ninaomba Mungu ni huyo caretaker withdraw hiyo charge. Ni nini Favor? Chapa. I withdraw charge like juu huyo akishtaki ile madeni yenye tutaekelewa. Kitu ingine nataka mtuombee by then, ninahofia kuwa unajua the caretaker can decide, anaweza tuambia tutoke huku, but Mungu ako mbele, Mungu anaelewa undani wetu. Juu sasa kuanza kufukuzwa tena kwa ploti, kuanza kufukuzwa tena kwa ploti ni mbaya. Kuanza kufukuzwa kwa ploti ni mbaya. Mnaona venye tuna struggle, but God is there. Mungu ako kwa ajili ya hiyo nini case. So that is it, guys. Na officially we are back to work. Officially I'm back to work, guys. Mnaweza to promote if you got any question about doctor ama any kitu unaweza taka kujua, mnaweza tuambia. But guys, by the way, tuzidi kuomba. Nataka kutoa nguo ingine hapa nilikuwa nimeweka, ilikuwa ya client. Ilikuwa ya client. Ilikuwa ya client. Yes, poleni guys, nimenini video kwanza. So nimesema if you have any question yenye unataka kuuliza, kama hujaelewa vizuri kuhusu doctor, mambo ya doctor, mnaweza tuambia. So mtaniruhusu nipeleke hizi parcels. Already nimechelewesha watu. I was supposed to go very early in the morning. Nilikuwa nafaa kwenda asubuhi na mapema, but unfortunately nikaamka kwenda polisi. But at least I have hope. I have hope. Juu hata wao wamefanya mistake, wanaogopa kumpeleka kotini, but huwezi jua, maybe hata polisi mwenye ako na kesi yake ako na godfather huko kotini, maybe hataulizwa. So tusiache kuomba, let us pray na tuamini Mungu that everything will be good. So guys, bye bye. I love you. Let us meet in the next video. Bye bye.